Nashukuru sana. Kwanza nadhani wote tunafahamu kwamba serikali imeweka pesa nyingi sana kwenye kuhakikisha kwamba hii miundombinu inarudi katika hali yake, kwa mfano kwa viwanja vilivyokarabatiwa, lakini kuna kwa ujenzi wa viwanja vipya pia. Na niwaeleze wazi tu kwamba focus na target kubwa ilikuwa ni AFCON. Kwa hiyo itakuwa ni jambo la kushangaza kidogo kama hatutaweka nguvu kubwa kwenye kumaintain kile ambacho tayari serikali imeshakiwekea pesa nyingi. Na labda niwajuze tu kwamba kuelekea AFCON tutakuwa na uwanja mwingine pia wa Arusha ambao kwa sasa viwanja vyake vya mazoezi bado havijajengwa, ndio vinaendelea kujengwa. Kwa hiyo tunaamini kama vinaendelea kujengwa kufikia 27 basi ndio wakati tunakabidhiwa viwanja vitakuwa katika hali ya upya kabisa. Lakini hata kwa upande wa Dar es Salaam kutakuwa na viwanja vingine vipya vitakavyojengwa. Kuna Gymkhana Annex, kutakuwa na Law School, kutakuwa na Leaders Club, kutakuwa na uwanja wa Farasi. Kwa hiyo kuna viwanja vingine vipya kadhaa vitajengwa. Na lengo la serikali hapa ni kuhakikisha kwamba hivi viwanja kama tunavyofahamu, ukiachana na AFCON, AFCON legacy yake namba moja iko kwenye miundombinu. Kwa hiyo itashangaza kidogo kama serikali itaweka pesa nyingi alafu tusiendelee ku maintain na kutunza hivi viwanja, ile hali lengo na manufaa mojawapo tunayafahamu ya kukubali kuhosti mashindano ni legacy ya kuachia miundombinu ambayo itatumika na vijana wa Kitanzania katika shughuli zao za mazoezi na kuwafanya waendelee kuwa bora. Kwa hiyo mikakati ipo na tunafahamu kabisa wizara sasa hivi inawezekana hawajasema, lakini wako kwenye mchakato wa kuanzisha kitu kinaitwa SIMA. SIMA hii itakuwa ni taasisi ambayo kazi yake ni maalum ya kusimamia miundombinu ya viwanja tu. Kwa uwepo wa hiyo SIMA tunaamini viwanja vitakuwa chini ya uangalizi salama, lakini kwa kipindi hichi cha sasa hivi cha mpito bado wizarani, kwa maana idara ya maendeleo ya michezo, wanaendelea kushirikiana na zile taasisi ambako viwanja vimejengwa kuhakikisha vinaendelea kubaki katika ubora wake ule ule, tukijiandaa kuendelea kuviimarisha zaidi kuelekea kwenye AFCON 27.